Kasi Media. Wow.
Vipi?
Shwari, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Kwema kabisa.
Bwana kochi, tumeona jana mchezo Young Africans dhidi ya KMC, Yanga wanafikisha unbeaten ya 44. Lakini moja tukio kubwa ni lile la mashabiki wa Yanga kusimama na kumpigia makofi Nabi baada ya kufikisha dakika 43. Ana deserve kwa kile walichokifanya Young Africans, kwa maana ni muda mrefu akija kutokea kwenye klabu yao.
Da, mtu akiona unbeaten 43 alafu tena Swahili ikiwa anastahili, nafikiri hilo hata mtoto wa darasa la kwanza atakujibu. Yeah, unbeaten 43 ndio anastahili.
Kikosi cha Yanga ulivyotizama katika mchezo wake miwili dhidi ya Simba, dhidi ya KMC, wamepata kipimo sahihi kuelekea katika mchezo dhidi ya Club Africain kutafuta hatua ya makundi.
Wewe unahitaji mechi na hawakucheza vizuri sana na lakini wamepata alama tatu. Nafikiri hilo ndio la msingi zaidi, alama kwanza. Lakini kuhusu kiwango, nafikiri hata kocha wenyewe anajua kuna marekebisho na wachezaji ambao walikosekana katika mechi ya jana ni wachezaji pia ambao ni muhimu na wamekuwa wachezaji bora kwa msimu huu na hata msimu uliopita, kwa sababu pia walikuwepo. Juma Mayele, Aucho ni wachezaji ambao hata msimu uliopita walifanya vizuri sana na msimu huu pia wameanza vizuri. Kwa hiyo nafikiri kweli hii ni mechi tofauti, mechi na KMC na Club Africain ni mechi mbili tofauti, na hata wachezaji wanavyojiandaa kimwili na kiakili watajiandaa pia tofauti.
Bakari Nondo licha kuwa ni beki bora kwenye taifa letu na Young Africans, lakini ni kama ameshuka hivi. Wewe ni kocha, mchezaji akiwa kwenye hali kama ile, ni nini mwalimu anatakiwa kumuongezea ili kumrudisha Bakari Nondo yule ambaye Watanzania na Wanayanga wanamfahamu?
Huwa nasikitika kuona nikiwa ninaulizwa kila kitu ni mwalimu. Nafikiri mchezaji pia anawajibika kwenye kiwango chake. Mwalimu atakusaidia na wewe pia lazima ujisaidie. Mwalimu hawezi kuingia uwanjani kuushika mguu wako kwa kupiga pasi, wewe mwenyewe inabidi ufanye. Nafikiri hapa mwalimu atachomsaidia mchezaji tu ni kisaikolojia, kumwaminisha kwamba bado ni mchezaji mzuri. Lakini performance ni yeye mwenyewe. Nafikiri inaruhusiwa, inatokea. Wachezaji inatokea hivyo. Wachezaji wote duniani. Ukishakuwa umeweka standard fulani, ukidrop kila mtu ataona. Na pale maana yake itatuthibitishia kwamba hao wachezaji ni binadamu. Kwa hiyo siku, yani ilikuwa ni lazima ingetokea siku Bakari kiwango kitashuka. Itatokea siku Mayele kiwango kita drop. Ni yeye mwenyewe jinsi gani atareact na kurejea kwenye ubora wake. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe Bakari jinsi gani atakavyo react na kufanya vile vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya awe mzuri. Ni confidence imeshuka. It happens. Na sio kwenye football tu, hata katika kazi tu za kawaida, hata tunaofanya kazi kwenye media, kuna muda tu hata uwezo wako wa kutangaza ama wa kuongea unaona kama umedrop kidogo. Sasa inabidi ufikirie kitu gani kilinifanyaga niwe juu ndo nirudie pale na kurudi kwenye ubora wangu tena. Atarejea tena, nafikiri anaweza kurejea katika kiwango chake kizuri, lakini kwa sasa hivi sio siri. Hahitaji hata mashabiki kuongea, yeye mwenyewe tu anajua sasa hivi aperform vizuri.
Kumekuwa na wimbo ama kelele za wanayanga, wanasema wanahitaji beki wa kati. Wanaona ni Kibangala anafaa kucheza katika eneo la kiungo, lazima atafute beki wa kati. Young Africans unbeaten, hawajapoteza mchezo wote, bado wana kiu. Unaiona nafasi ya kuhitaji sentafu beki wa kigeni?
Sio beki tu, maeneo mengi yanatakiwa kuboreshwa, timu zote duniani. Nafikiri huwa inakuwaga story sana ikiwa issue labda Yanga au Simba, inakuwaga ni story sana, lakini timu zote duniani zinaboresha. Yaani hata ukiwa na unbeaten bado utahitaji kuboresha. Wanahitaji beki, yes. Wanahitaji mshambuliaji pengine, yes. Wanahitaji kiungo. Yaani siku zote huwezi tu ukakaa na kikosi kile kile. Ni lazima utataka kuboresha, kuleta tena fresh energy nyingine.
Kwenye football makocha mara nyingi wanafukuzwa, wanarejeshwa na wengine hawarejeshwi. Lakini kwetu tunahisi kama ni too much. Tumeona vilabu vingi sasa hivi ndani tu msimu huu umeshafukuza makocha wengi na wameleta makocha wengi, wengi wamekaimu. Unahisi soka letu ama vilabu vyetu vina tatizo wapi kiasi cha kwamba makocha wengi wanashindwa kuendana na pressure ama wanashindwa kufanya kile ambacho vilabu vinategemea?
Hilo ni tatizo la mpira ndugu yangu. Hilo ni tatizo la mpira kote duniani, hata sio vilabu vyetu. Kuna sehemu ambayo tunaweza tukavisema vilabu vyetu, afu kuna sehemu tutakuwa tunavionea. Kwenye kufukuza makocha vilabu vyetu tutakuwa tunavionea. Yaani hiyo iko kote duniani, kote tu. Sasa hivi katika huu mpira ambao tunauona sisi wamepiga hatua Premier League, tayari makocha wanne washafukuzwa kazi. Wanne tayari. Sasa inatokea kote. Yeye atokea La Liga sijui ameshafukuza tayari makocha watatu.
It happens, yani makocha wanafukuzwa. Yani siku hizi hii ni tatizo la mpira ni duniani. Afrika hapa Mamelodi ametoka kufanya sasa hivi reshuffle nyingine. Of course ni makocha wale wale tu, lakini huyu kapandishwa huku, huyu kashushwa huku. Ni vile vile tu. Yani mimi sishangai. Inanisumbua kuona makocha wanafukuzwa sana. Yes. Ni kitu ambacho saizi cha kawaida, ndio. Vilabu wanafanya maamuzi yao ambao klabu uongozi wanafanya maamuzi katika klabu wakiamini yatawaletea manufaa. Kwa hiyo ukiwapinga atakwambia sisi tunafanya hivi kwa ajili ya manufaa, wewe unapinga kama nani? Ila sipendezwi kuona makocha wanafukuzwa sana, kwa sababu najua kazi ya ukocha ilivyokuwa ngumu. Unahitaji muda kuitengeneza timu, unahitaji vitu vingi pia kuvibadilisha. Lakini pia nawaelewa viongozi kwa sababu football is business saizi. Kwa mtu akiona yuko hatarini kupoteza labda pesa, labda pengine klabu itashuka daraja au klabu kutofanya vizuri, hatakuwa anavutia labda wadhamini au nini. Naelewa kwa sababu mpira tu sio tu uwanjani, ni uwekezaji ule, watu wanawekeza pesa. Kwa hiyo ndio imefikia hivyo, baada ya pesa sasa hivi kuwa nyingi sana kwenye uwekezaji kwenye football. Makocha sasa hivi hawana luxury ya muda, yani utafukuzwa tu.
Jana mchezo wa KMC dhidi ya Yanga, kabla ya mechi alikuwa ni tofauti, ni alama moja tu, Yanga akiwa amempita KMC, ilichangia kwa namna moja mechi kuwa ngumu sana, tofauti na watu walivyokuwa wanatarajia.
Ni kwa sababu KMC pia wamekuwa wanacheza vizuri msimu huu, na ndio maana ugumu wa mechi unapokuja hapo. Amepata sare dhidi ya Simba, amemfunga Azam. Kwa hiyo sio timu ambayo inacheza vibaya, wanacheza vizuri sana. Nafikiri pia ugumu pia unakuja hapo pia. Na ifike mahala tusiwe tunaona ajabu sana Yanga na Simba kukabiliana na mechi ngumu na timu ambazo kama hivi KMC ama labda Namungo. Inatakiwa tuanze kufurahia kwamba okay, kumbe timu zingine zina perform vizuri. Kwa sababu imefika mahala ni kama Yanga na Simba ni kama vile wana haki ya msingi ya kuzifunga hizi timu zingine zote tena vizuri tu. Hapana, yani ikishatokea kama hivi inabidi tufurahie. Na ikitokea kama hivi hatakiwi tu kuona ni kwa sababu Yanga kacheza vibaya. No, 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 no. Ni kwa sababu KMC kacheza vizuri. Ni kwa sababu Namungo kacheza vizuri. Ni kwa sababu Ruvu kacheza vizuri. Lazima tuanze pia kuangalia na kufurahia performance za hizi timu zingine.
Leo kuna mchezo Simba dhidi ya Azam FC, mechi ambayo wakikutana hawa watu panachimbika kweli kweli. Unaamini tunaenda kuiona mechi ya aina gani na kipimo sahihi, ama ni mechi ya level gani kwenye ligi yetu?
Ligi yetu ndo keyword. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya level ya ligi yetu kwa sababu zote wanacheza katika ligi yetu. Itakuwa nzuri nafikiri, itakuwa nzuri sijui. Nafikiri kila anayependa mpira anatamani kuiona mechi ambayo nzuri ya ushindani zaidi. Nafikiri Azam walituonyesha mechi nzuri sana walivyocheza na Yanga, na Yanga aliperform vizuri. Kwa timu zote mbili ziliperform katika level nzuri sana, ndio maana tukashuhudia mechi nzuri. Natamani na leo Azam na Simba wote wa perform katika level ya hali ya juu, and then wachezaji washindane kiufundi na kimbinu zaidi uwanjani. Mimi natamani timu bora ipate matokeo chanya, lakini football haina logic kiasi. Unaweza ukawa umecheza vizuri na usipate alama tatu, akapata alama tatu mtu mwingine. Ila kama nikiwa neutral, natamani kuona timu zote mbili zikiperform katika level ya juu, kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wote wana wachezaji wazuri. Yes, kuna wachezaji ambao watakuwa wanakosekana pande zote mbili. Inaweza ikaleta athari hasi kwa wachezaji kukosekana. Natamani isiwe hivyo. Mimi binafsi natamani kuona positive katika hii mechi. Nishuhudie mechi nzuri ambazo timu zote mbili zinakwenda toe to toe, kweli kweli wanapimana ubavu.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajiuliza maswali, kwa nini Azam FC haifanyi vizuri hususan kwenye ligi yetu licha kuwa na uwekezaji mkubwa sana? Manake jana tuliona kikao tajiri Yusuf Bakhresa akifanya kikao na wachezaji wake, naye akiwa anajiuliza maswali hayo hayo.
Mimi mwenyewe najiuliza, kwa bahati mbaya sana mimi nitaianalyze Azam uwanjani kwa sababu sijui kinachotokea kwenye ndani ya Azam. Mimi siko kwenye klabu ya Azam, kwa hiyo sijui kwenye masuala yao ya mipango yao, uendeshaji wao jinsi ulivyo kwenye uongozi. Uwanjani ndo nitapoiona Azam kwamba wanatengeneza nafasi, yes, wanazitumia, wazitumii nafasi za kutosha. Kwa nafikiri kwanza waanzie hapo kwenye kutumia zile nafasi walizotengeneza. Hata mechi iliyopita ambao walicheza na KMC waliopoteza walitengeneza nafasi wa kutumia. Mechi ya Kombe ya shirikisho dhidi ya wale wa Libya walitengeneza nafasi wa kutumia. Kwa hiyo inaonekana ugonjwa mkubwa kwanza hapo uanzie nafasi wazotengeza kwanza watumie, kwa sababu huwezi ukashinda mechi kama hutumii nafasi. Lakini hii issue ya Azam nafikiri ni pana sana, kama kuiongea unaweza kuongea hata saa 3 4 mfululizo naongea kuhusu Azam. Kwa siamini kama ni suluhisho ambayo mimi naweza nikaitoa hapa kwa sasa hivi tuko ndani ya dakika 2 au 3. Ni pana mno, na nafikiri itatakiwa pia kuhusisha watu wenyewe pia wa Azam kuanzia kwenye uongozi, wapi ambapo wenyewe kwanza inabidi wao wenyewe waseme kabla sisi hatujawasemea, wapi wenyewe ambao wanaona wanakwama, tatizo lao labda liko wapi, wenyewe waongee, bwana sisi mapungufu yetu ni A B C D. Wakishaongea wao na sisi ndio tukaweka input zetu. Lakini mimi moja kwa moja nikiongea matatizo ya Azam tofauti na uwanjani nitakuwa nadanganya. Mtu ataniuliza wewe unahudhuria hata vikao vya Azam, wewe uko kwenye management ya Azam, sijui unajua mipango yao, sijui, kwa hiyo nitakuwa nadanganya.
La mwisho, michezo 6 tumecheza ligi kuu. Nini umekipenda kuanzia kwenye ushindani katika hii michezo 6 kwa mashabiki na soka kwa ujumla?
Wewe kwanza hilo ushindani ndio naipenda mimi. Naona kipindi cha nyuma ilikuwa hizi timu zingine za kuanzia nafasi labda ya 4, ya 5, ya 6 mpaka huku mwisho, labda wakikutana na wale magiant kule Azam, Simba, Yanga ndio wanacheza vizuri sana. Lakini sasa hizi wakikutana hata wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano nimeipenda mechi ya jana ya Geita na Ruvu. Unaona jinsi gani timu zinavyopambana uwanjani. Wachezaji wanaonesha kwa sawa, inawezekana sio ile quality ile kama tu, lakini unaona wachezaji wanavyojituma na baadhi ya vitu ambavyo unaona benchi la ufundi wanafanya kazi. Napenda kuona timu ambayo inacheza nikiamini ile ni kazi ya benchi la ufundi. Kwa makocha pia wanafanya kazi yao vizuri sana. Kwa napenda pia makocha wanavyotumia muda wao kuzitengeneza timu na zikuwa za ushindani uwanjani.
Bwana mashabiki.
Mashabiki wanaendelea vile vile, lakini sio kwamba wanajaa sana uwanjani. Huwezi labda ukategemea mechi ya Geita na Ruvu ukute mashabiki wengi sana, ila wanafuatilia. Yani sasa hivi unaona level ya kufuatilia ligi yetu hapa nchini, mashabiki sasa hizi wanafuatilia sana. Zamani ilikuwa tumejikita sana Ulaya, lakini sasa sana. Kwa hiyo hata inakuwa inarahisisha yani kuzungumzia mpira wa Tanzania, kwa sababu mashabiki ukizungumza wanajua wanazungumza nini.
Bwana kocha, niseme asante kwa timu yako bwana.
Asante sana.